Hakika siku ya kifo chako hauwezi kuijua, na siku mbaya sio rahisi mara nyingi sana kuijua. Sasa huu hapa mzigo unaanza. Dada wa kazi amewabeba watoto wa tajiri yake, anawapeleka shule. Walikuwa watoto wawili. Sasa wakiwa njiani wanaelekea shule, wakamuona BFF wa mama yao, wamezoea kumuita mama mdogo. Mtoto mdogo si akataka kumkimbilia pasipo kuangalia huku na kule. Kulikuwa kuna gari inakuja kiatu, ile gari ikapita na huyu mtoto na hakuomba hata maji. Alijaribu kukimbizwa kupelekwa hospitali, maana ilibidi hao wawili warudi nyumbani kutoa taarifa ya ajali. Mama akakimbia mpaka OC, wakamkuta mtoto yuko OC. Baba naye aliko akapigiwa simu aje OC, mwanaye yuko OC, lakini bahati haikuwa upande wake, wakamkuta huyo mtoto tayari ameshapoteza maisha. Ilikuwaje? Aligongwa na gari wakati anaenda shule asubuhi. Familia ilivyorudi nyumbani, msala ukamgeukia dada wa kazi. Yeye ndo amemuua mtoto, amemwacha mtoto amegongwa na gari, pasipo kujua scenario ilikuwa vipi mpaka yule mtoto anagongwa na gari. Mama alikuja akiwa na hasira, alimpiga dada wa kazi, alimpiga mpaka akawa amempasua kichwa. Binti akaanza kuvuja damu, akaomba sana msaada, ajaribu kupelekwa hospitali, lakini hapakuwa na mtu yoyote ambaye angemsaidia kumpeleka hospitali. Sasa yule dada ambaye mtoto alimuona na akawa anavuka barabara kumkimbilia, akaja mpaka hapa. Dada wa kazi akamwambia, wewe ulikuwepo, uliona kilichotokea, sina hatia na sihusiki na chochote, naomba unisaidie walau nipate tu matibabu, maana najisikia vibaya, mwili wangu unauma sana, nimepigwa sana kiasi kwamba hili jeraha kichwani linaniumiza sana. Dada ikabidi achukue jukumu la kumchukua huyu binti amlete mpaka hospitali, kwa sababu anajua humu ndani sukari imepanda kweli kiasi kwamba hakuna mtu anaweza kumwelewa kama huyu binti anatakiwa kupelekwa hospitali. Binti akaenda hospitali, akapewa matibabu na akarudishwa hapa nyumbani. Amelala, akaomba simu ajaribu kuongea na mama yake amwambie kilichotokea. Ghafla mwenye nyumba anamkuta anaongea na simu, anamwambia, oho, ulikuwa unaongea nani? Unaongea na mama yako, si ndio? Unataka utushtaki kwa mama yako, si ndio? Kwa hivi nilivyokupiga unataka ukatushtaki? Yaani pamoja na yote uliotufanyia bado unathubutu kutaka kutushtaki kwa mama yako, si ndio? Binti wa kazi anapokuja kwako si mtumwa wako, wala si mtu kwa ajili ya kumnyanyasa kisa unamlipa 60,000, sijui 50,000, mara 30,000, unamnyanyasa mtoto wa watu. Hii haiko sawa. Binti akanyimwa hata ruksa ya kumpigia simu mama yake kumwambia changamoto alizozipitia huku. Mama yuko kijijini, anajua tu mtoto anafanya kazi, anapokea tu maokoto mwisho wa mwezi, ajui mtoto anachokipitia. Binti hiki kichwa kinamuuma sana kwa sababu ile jeraha lilikuwa ni kubwa, alafu hapati hata muda wa kupumzika. Akijiegesha kidogo kaamshwa, kafokewa. Chakula ananyimwa kwa sababu amemuua mtoto wa bosi, kwa hiyo atakulaje chakula? Ikiwa shida ndogo, binti anaitwa, anafokewa, anapigwa, amepiga pasi nguo imekuwa vipi? Yani hovyo hovyo tu, vitu havieleweki. Naye yuko kwenye changamoto, pamoja na hawa wamefiwa, lakini naye yuko kwenye matatizo makubwa, kwa sababu kwa namna walivyompiga mpaka kuna namna binti anahisi akili haiko sawa kabisa, kichwa chake kama hakiko sawa. Mlinzi mwenyewe anashangaa, yani inakuwaje, mbona watu wanakuwa na roho ngumu kiasi hiki? Binti kazi zilikuwa ni nyingi, ikafika stage kwa kuwa anakosa muda wa kupumzika na hapati chakula, akaanguka akakata moto. Yule yule alompeleka hospitali anakuja kwa shoga yake hapa kuangalia maendeleo, anaendelea vipi, maana amekuwa sana karibu na hii familia baada ya matatizo yalivyowakuta. Anazunguka huku nyuma, anamkuta binti amekata moto, ameanguka. Ikabidi tena binti achukuliwe apelekwe hospitali. Dokta akamuuliza, huyu ni dada yako wa kazi ama vipi? Mbona sielewi? Binti anasema sio dada yangu wa kazi, ila ni mtumishi wa kazi wa rafiki yangu. Nini kinachoendelea? Mbona binti hapati muda wa kupumzika na hili jeraha bado ni kubwa, inatakiwa apate muda wa kupumzika kwa sababu hiki kidonda kinamsumbua, alafu anaonekana ana njaa huyu, amekula kweli? Ikabidi huyu sasa aanze kupambana, akisha anamhangaikia. Akarudi mpaka kwa mabosi zake kuwaambia binti alivyopigwa, namna ambavyo ameumia. Dokta anasema huenda kukawa kuna changamoto kwenye kichwa, inabidi wafumue, wajaribu kumwangalia, afanyiwe uchunguzi zaidi, vipimo, ili waangalie kama je, kile kichwa hakikupata madhara kweli. Binti inahitajika pesa kwa ajili ya hayo yote. Anawaambia hao, anasema hatuna pesa hata mia, tuko tayari kutoa pesa ya jeneza akifa, lakini sio kutoa pesa kumtibia, mwache afe, kwani sisi tunahusikaje? Binti akasema lakini kama akipoteza maisha mtakuwa mnahusika kwa sababu nyie ndo mmempiga. Oho, kwa hiyo utaenda kutushtaki kuwa sisi ndo tumempiga, si ndio?
Au ndo mnavyowaambia huko sisi ndo tumempiga na tutakataa kama sisi hatujampiga. Amerudi mpaka kwa dokta, pesa haijapatikana, ikabidi yeye alivae hili jambo, aone namna gani yeye anapambana nalo kuhakikisha anamsaidia huyu binti. Binti akasaidiwa. Baada ya kusaidiwa, alikaa kama siku 3 hapo hospitali. Imefika siku sasa anatakiwa aruhusiwe aondoke nyumbani. We, mgonjwa akashtuka akasema, hebu ngoja dokta, mimi mbona kama bado naumwa, nisiondoke kwenda nyumbani jamani, mimi bado naumwa, niacheni niendelee kulala hapa hapa. Sasa dokta anasema hapana, we kwa namna unavyojisikia ni kwamba tayari ushapata afadhali, inabidi uondoke. Lakini mgonjwa anasisitiza aendelee kupewa nafasi, aendelee kuwepo hapa hapa kwa sababu bado hajapona vizuri, bado anaamini anaumwa. Kwa hiyo kusema wamchukue wampeleke nyumbani, binti anaona hapana, itakuwa sio poa, naomba tu mniache hapa hapa kwa sababu bado hali yangu ni mbaya, bado najisikia vibaya, bado sijapona. Namna ya kumwacha binti endelee kubaki hapo hospitali ni ngumu, ikabidi yule binti amtoe tena, amlete hapa kwa shoga yake, arudi ofisini kwake, na akawaambia huyu binti anahitaji muda wa kupumzika, mlikataa kumtibia, mimi nimepambana, hebu kuweni naye pisi. Huyu binti kwani amewakosea kitu gani? Si amemuua mtoto wetu? Amemuua vipi? Amemuua vipi? Ulikuwepo ukaona tukio lilivyokuwa. Msimnyanyase mtoto wa watu, na kama mmeshindwa basi mrudisheni kwao. Tumrudishe kwao. Alafu tukishamrudisha kwao inakuwa vipi? Ngoma ilikuwa ngumu, pakashindwa kueleweka hapa. Binti amekaa analia, anakumbuka wakati mama anamkabidhi mikononi mwa huyu dada. Alikuwa anacheka, anatabasamu na anaahidi kabisa anakuja kumpeleka shule. Unaenda kijijini unawachukua watoto wa watu, unawadanganya kuwa unawapeleka shule, kumbe unakuja kuwatumikisha kazi za ndani. Mama amekaa huko kijijini, anajua toto linasoma, kumbe toto ni tumishi la ndani na linapitia mateso mengi kweli. Binti analia, anashindwa afanyeje, na anaiogopa hii familia muda wote, yani ni kuchezeshewa tu makofi, ni kupigwa, anapigwa mpaka anapoteza fahamu, na ukichanganya na ile jeraha la kichwa ndo matatizo yanazidi. Mama siku moja ameamka akajihisi mnyonge sana, na akawa anamwambia binti yake mkubwa, nahisi napata wasiwasi sana, sijui kama mwanangu apatwe na matatizo huko mjini. E Mungu, msaidie huyu mtoto kama yuko kwenye shida. Wakadanganyana, wakaliwazana, hakuna shida, kumbe matatizo ni makubwa. Unaweza ukapigiwa simu ukaambiwa mtoto wako amekufa, kwa namna ambavyo mtoto anaendelea kunyanyasika huko mjini. Acheni kuwatuma mabinti wadogo, watoto wadogo waje kuhangaika mjini kufanya kazi. Mnajua wanapitia changamoto kiasi gani? Binti mambo amekuwa mengi, inatafutwa wallet ya mwamba haionekani humu ndani, wallet iko wapi? Inaonekana binti ndo ameiba hiyo wallet, na binti hana kitu chochote. Angeiba wallet huyu huenda angelikuwa tayari ameshaondoka kwenda kwa mamake, lakini hana kitu chochote. Hiyo wallet ameitoa sehemu gani? Mama akapiga simu akasema anakuja, wakamkaribisha aje, ila binti akapigwa biti, akasema aseme kuwa alipata ajali, aligongwa, ole wake aje aseme hawa ndo wamemkanda, amekuwa hivyo. Mama amekaribishwa mpaka ndani, akapata wasaa kukutana na binti yake, lakini binti ana jeraha kichwani. Ilikuwaje? Ikabidi binti aongee ule ule uongo kwa sababu anaogopa kweli hao mabosi, na muda wote mabosi wako karibu na mama, wako karibu na binti. Binti apewi nafasi kabisa hata ya kuongea na mama yake, wakae wazungumze. Muda wote ni amebanwa, amebanwa kiasi kwamba hawezi kujitetea. Binti akitaka kuongea na mama, bosi yuko pembeni. Mama anasema, mwanangu, vipi, unaendeleaje? Unaonaje turudi kijijini? Binti anasema, kweli mama, mwenyewe natamani kweli turudi nyumbani, turudi kijijini. Lakini mbona bosi wako ameniambia inatakiwa usafiri kishule, inatakiwa usafiri umefaulu, inatakiwa ndio ukasome nje ya nchi. Mama binti anasema ukasome nje ya nchi. Bosi akamkonyeza, jichanganye. Binti ikabidi aanze kuongopa hapa sasa, na yeye anaungana na bosi wake, anamdanganya mama yake, anashindwa kusema ukweli. Lakini mama akashindwa kumsoma hata huyu binti usoni, ukimwangalia unaona kabisa huyu binti ana changamoto, anataka kunieleza. Binti anaongopa, yani hili bosi linamuongopea mama. Ah, unajua nimemtafutia shule na mama, kiukweli mwanao amefanya vizuri, matokeo yake ni mazuri na amechaguliwa sasa hivi anatakiwa ende akasome Canada. Hey, mama anasoma Canada. Basi bi mkubwa akaambiwa vitu vingi sana vya uongo hapa, masuala ya binti sio amefaulu, anatakiwa aende akasome Ulaya, mambo mengi kweli ya uongo. Kwa kuwa mama ni mpolipoli katoka kijijini, akawaamini hawa, akashindwa kabisa kunotisi kuona mbona kama mwanae kuna kitu anataka aseme. Baba, mtoto aliitwa chemba akakabwa, akaambiwa unasemaje? Unamwambia mama yako unataka uende kijijini, nitakukaba nikuue, ole wako. Onyesha mama yako kama una furaha na fresh, kila tunachokisema unafurahia. Binti anapitia maumivu makali, ukweli anao, ila kuusema anashindwa.
Anaogopa kusema, sijui anahisi hao watamfanyaje, anawaogopa kweli kwa sababu wamekuwa wakimtesa sana. Mama usiku akataka kuzungumza na binti yake, binti akamwambia kuna jambo nataka nikwambie. Baba mwenye nyumba kaja akakaa hapo hapo, mama naye hajui kujiongeza, akamwambia binti yake, afu niambie kuna jambo nataka uniambie. Unataka uniambie nini kwani? Binti akasema hamna mama, hamna, usijali, hamna, nilikuwa tu nimemiss, mimi naenda chumbani. Binti akaona mpaka bi mkubwa anataka nichome tena. Angejua watu unaoishi nao alafu naye analopoka hapa. Bwana we. Usiku mwamba anamwambia mkewe, au kama vipi tumwachie ubinti aondoke tu. Mwanamke anasema we aondoke alafu mimi nitafanyaje? Mimi siwezi kufanya kazi yoyote. Mimi siwezi kabisa. Mimi we nije nigeuke kuwa mtumwa humu ndani. Mama akiwa amelala usiku akaota amemletea mapepe, binti kachukua kisu kamchoma, akakurupuka usiku, anaogopa kweli amechomwa kisu. Mume anamwambia tulia bwana, acha mawenge, umechomwa kisu na nani? Kumekucha asubuhi, mama anaondoka, mwanamke anampeleka mama hapa hapa, yani binti anabanwa mpaka chochote alichotaka kumwambia mama yake kikashindikana, na tena akaonekana kama ni anapendwa, maana anabembelezwa, anashikwa muda wote, jamani nenda ukapumzike, asijue kumbe mama anapotezwa maboya hapa, mwanaye asije akamwambia mateso na manyanyaso ambayo anayapitia humu ndani. Mkombozi alikuwa ni mama, kaondoka. Binti akabaki tena kwenye sekeseke la mateso na manyanyaso humu ndani, hajalala vizuri, kipigo tena kikashuka. Binti aliendelea kupitia msoto mpaka anajiuliza ni kwa nini binti hakushtuka tu mapema, hata atoroke, hata aondoke na bi mkubwa wake. Akaendelea kubaki kwenye huu msoto. Kuna siku alipigwa mpaka akakata moto, wakachukulia baridi baridi, amsha binti, hajaamka. Amsha amsha na wewe mtoto wa watu hajaamka. Unamtesa hivi, mzazi wake anakuja, unashindwa kumpa mtoto wake, unaendelea kumpiga mtoto wa watu mpaka unamuua. Kwani ukiwa na mfanyakazi ndio umepata jembe la kulima kila saa, si ndio? Dokta anasema huyu binti hali yake imekuwa mbaya sana, inabidi awekwe hapa kwanza, akae walau kwa siku 3 chini ya uangalizi, maana ameishiwa maji. Wanarudi nyumbani wanatafakari kweli, mwanaume anasema hapana, lakini mimi naona ni vyema huyu binti tumwachie, kwa sababu kinakopelekea huyu binti atakuja kukupa kesi, unajua utakuja kumpiga, utamuua. Kwani nikimuua ni kesi yangu? Kama ni kesi yako itakuja kukugeukia hapa siku, utakuja kujikuta kwenye matatizo kwa sababu ya huyu binti. Kama tunaona kabisa huyu binti tumemshindwa, tumrudishe kwa mama yake, aende akakae kwao huko, ili tusiendelee kuwa na hizi. Maana nasema mimi bwana, nishakwambia mimi kazi humu ndani siwezi, labda nipate mtu mwingine atakayefanya kazi ndo nimwachie. Kaambia wewe mwachie kipindi hiki, atafutwe mtu. Wanasikia basi binti yuko hospitali, wanakuja kumwangalia BFF wake na yule bosi anakuja kumwangalia binti, kasepa katoroka, hayupo hospitali. Yuko wapi? Binti yuko mtaani, anatoroka, anatamani aitafute njia ya nyumbani kwao. Ni bora urudi nyumbani, hata kama kuna maisha magumu kiasi gani, nyumbani ni nyumbani. Pilau za jirani si sawa na ugali dagaa wa nyumbani. Unakuaga tu unanoga kwa sababu unaula na amani zote. Huku anamtafuta binti arudishwe, lakini binti anazidi kutokomea na sepa. BFF akarudisha taarifa kwenye hii familia. Binti alikuwa hospitali na binti amesepa, hayupo hospitali, amesepa. Dokta ni juu. Eti mwamba anakuja kujifanya anamtafuta binti kwa udi na uvumba, na anasema hii hospitali ataifunga ikitokea binti yake haonekani. Yaani analeta mgonjwa afu mgonjwa anapotea, wakati mgonjwa alitelekezwa wa kutoa pesa matibabu na hawakuwahi kuja tena kumuona toka walivyomtelekeza. Zikapita siku 3. Walivyoona binti hapatikani, wakaenda mpaka nyumbani kwa mama yake ili waone je, amerudi nyumbani kwa mama yake. Wakafika wakamwambia wamekuja kumtembelea, binti ameshaondoka tayari Ulaya kwenda kusoma. Mama akapewa pesa akafurahia asijue kumbe walikuwa wamekuja kuchimba waone kama binti amerudi. Binti hajarudi nyumbani kwa bi mkubwa. Wakati wakiwa wanaondoka njiani, wanamfumania binti anatembea kwa mguu. Wewe, binti alikimbizwa mpaka akadakwa kama watekaji wanavyoteka watu, wakatia kwenye gari, wakafunga gari, wakaondoka naye. Binti analia anasema, Mungu wangu, narudi jela, nitafanyaje? Mimi nimekosea, jamani, naombeni mnisamee. Kwa hiyo ulikuwa unategemea nini? Binti akarudi kwenye mateso kama ilivyokuwa. Alipigwa sana, yani alipigwa ni bora hata ya namna ambavyo alikuwa akipigwa, maana inaonekana alikuwa anarudi nyumbani kwa mama yake kwenda kuwachomea, si ndio? Huyu binti baada ya kuambiwa na hiki kidada kuwa amepigwa sana, ikabidi aje kummind sana BFF wake. Kwa nini lakini wanamtesa mtoto wa watu? So mwache mtoto wa watu arudi nyumbani kwao. Kwa nini waendelee kumng'ang'ania? Waendelee kukaa naye hapa wakati wanajua kabisa binti hatakiwi kukaa humu ndani, wanaendelea kumtesa. Binti akatafuta simu akamchana mama yake ukweli.
Mateso na manyanyaso anayoyapitia hapa. Hawa watu sio watu wazuri, wasikuchekee. Mimi nilikuwa natamani nikwambie wao ndo walionipasua ili libicho, unaona kabisa niko hivi, wao ndo wamenipiga, wamenipasua, hakuna cha shule wala nini. Simu ikakata, salio limeisha. Mama anasema hebu ngoja, mwanangu anaongea nini? Nimejua shida mama zetu maskini ndo iko hapa. Nimeshashtuka. Kwa hiyo huyu amefaulu kwenda kusoma Marekani, hataki kwenda kusoma Ulaya, anataka arudi hapa. Ha, sitoruhusu, ni lazima uende ukasome Ulaya. Yaani ni lazima uende. Nimeshaijua njama yako. Yaani unakaa kwenye akili ya mtu ambaye hujui. Binti kaonekana ni muongo, anaongopa kwa mama yake, ni njama ya kukwepa kuendelea na shule. Binti hataki kusoma wakati mama anatamani mwanaye asome. Kumbe binti amemchana bi mkubwa wake mateso anayoyapitia. Mama si akapiga simu kwa mabosi zake akawaambia, huyo mtoto nombeni mumbane vizuri, anataka aje huku, hataki kuondoka Ulaya kwenda kusoma, hebu nombeni mumbane. Wewe asijue amempalia mwanaye makaa ya moto. Mtoto huku kipigo kinaendelea, alichezea kichapo kama mbwa mwitu. Bwana we, hawa wakiwa wanakula chakula baada ya kumpiga vizuri, alafu yeye ndo akaenda jikoni kupika chakula. Muda huo amekuja wanakula, akawaambia endeleeni kula, kuda dadeki zenu, nimepiga sumu humo na uwa wote nyie. Bwana we, wasimalize sekunde, si wakaanza kulegea. Kaanza kulegea mtoto, kadondoka chini. Mama analembua anadondoka chini, baba tumbo linamvuruga analewa anadondoka chini. Binti ameamua kuwaua wote, kuda dadeke mtakufa. Mwenye mnakaa mnanitesa mnanyanyasa, mimi ndo niko jikoni napika afu nakula mabaki yenu, kufeni, mimi natembea. Binti kasepa, kaenda kwa BFF wake yule akamwambia, bwana mimi huko nishamalizana nao na ndo nasepa. Naambia wewe usiniambie umewekea sumu. Sijawekea sumu wapuuzi wale. Nimewekea nani? Nimewekea cha Arusha. Tia cha Arusha cha kutosha kwenye chakula. Kwa hiyo hapo walipo ni kwamba ni wamelewa. Bwana we, binti ana hatari kweli. Kumbe aliwapiga cha Arusha bwana, kuwapiga kabisa sumu ya kuwaua. Bwana we, BFF wake akambeba binti akamleta nyumbani kwa mama yake. Binti amefika nyumbani kwa mama analia, mama anaelezewa ukweli wa mambo jinsi yalivyo, haamini. Sasa unajua BFF mtu na yeye hajawachana kama binti yuko wapi. Wakakutana naye na wakamwambia kama vipi, hebu tujaribu kwenda kwa mama yake. Binti atakuwa ameenda kwa mama yake, tusindikize ukatusaidie kututetea kama atakuwa ametuchafua, mambo yatakuwa mengi. Si waachane na mtoto wa watu, wanaenda kufanya nini? Sasa shida ni kwamba hizi ni family friend kule kijijini, yani nyumba ya kwao na bosi, nyumba ya kwao na binti. Kwa hiyo ubaya ubwela. Wakaingia kwenye ndinga, wakaja mpaka hapa nyumbani kwa ubi mkubwa. Wanafika, mama ameshaambiwa vitu, amejaa, kichwa kimefunga, ikabidi waanze tu kuomba msamaha kwa sababu wamekosea, tusamee sana yote yaliyotokea. Binti akasema, nyie acheni unafiki, mlinichukua hapa mkasema mnanipeleka shule nikasome, si ndivyo mlivyokubaliana na mama? Nilienda kusoma, mshahara mshai kunilipa? Hamnilipi mshahara, zaidi mnatoa tu viposhoposho kwa mama, mnampa vya 10,000 20. Mmesema mnanipeleka shule, sijai kwenda shule yoyote, mnanitesa, mnanipiga, mnaniumiza. Mtoto wenu amegongwa na gari amekufa, mnanituhumu mimi, mnasema mtanipiga hadi mniue na mimi nife kama mtoto wenu alivyokufa, wakati mimi sijamuua. Muulizeni huyu alikuwepo kwenye ajali kama mimi nilimuua huyo mtoto wenu. Mtoto lenyewe limevuka tu barabara, wakati limeniponyoka mkononi, nimeenda kuvuka barabara, mimi nahusika vipi na hiyo kesi? Mama akamwambia, mwanangu, basi tulia taratibu. Oya, dogo aliuwasha moto, ikabidi hapa wapige magoti waombe msamaha, maana wamezingua sana na wamemtesa sana mtoto wa watu. Unamchukua mdada wa watu kama mtumishi ndani, alafu unaenda kumtesa, unamnyanyasa, mnamfanyia hadi vitendo vya ukatili mpaka na ubakaji juu. Jamani, mbona hivi vitu ni vya ajabu sana? Hii ni nchi gani hii jamani eh? Binti ghafla yule mtoto alogongwa na gari si anatokea hapa, anamwambia huyo, sema ukweli, usiposema ukweli nakuua. He, BFF tena anaanza kupagawa, mtoto anampiga mionzi, BFF anamkaba. BFF si akaanza kufunguka, anasema yeye ndo anayehusika na kifo cha yule mtoto. Na ukumbuke yule mtoto siku alogongwa na gari ni alimuona BFF ndo akataka kuvuka barabara kumfata. Kisa nini? Mama yake yuko vizuri, amefanikiwa, amepata kazi, walisoma wote, yeye ndo ana maisha mazuri, amepata mume, anapendwa, wanamjali na ana watoto. Mimi sijapata mtoto, sina mume, sina kazi. Sasa utapataje mtoto una mume? Si mvivu wa kufanya mapenzi bwana we. Eti hiyo ndo ikapelekea akaenda akaroga akamuua huyo mtoto. Maisha haya wabaya watu, wafadhili mbuzi, utawala mchuzi, au binadamu wana mauzi.
Angalia vitu kama hivi. Yaani una kijitu ni KBFF chako hapo, kumbe kinakaa na tunguli ndani kuto kukuombea tu ubaya, we maisha yako endelee kuwa mabaya. Wakati kakiwa na shida wewe ndio unayekasaidia. Sasa vipi kama kakikwama na wewe ushakwama? Si ndio unazidi kuwa kwenye hali ngumu zaidi. Dada aligaragara adumba hapo mpaka akajikuta amekata moto. Yaani ni mpaka ni yule mtoto ndiye alimpelekea, alimnyonga mpaka akahakikisha amemuua na yeye amelipiza kisasi. Baada ya hapo familia imejua ukweli wa mambo jinsi yalivyotokea. Walimpiga piga, utaipiga maiti itasaidia nini? Sasa hawa walikuwa wanamtuhumu dada wa kazi ndo kahusika na kifo cha yule mtoto, kumbe wao wenyewe tu marafiki zao ambao hawahusiani kabisa na dada wa kazi. Inatokea tatizo kwako, unaenda kumtolea macho mtoto wa watu. Yaani nyie mnaotesa madada wa kazi mnaniuzi. Bye bye.